Asante, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Karibu.
Asante, samahani, naweza kuuliza? Samahani, nimemkuta mzee Sami.
Mzee Sami, una shida gani naye? Kwa sababu ni mume wangu.
Wewe niambie, nina shida naye.
Binti, Sami ni mume wangu. Kwa hiyo si vibaya kuniambia shida yako, nitamwelezea vizuri. Kuwa huru. Niambie.
Ha, mimi hapa naitwa Zuena. Mamangu anaitwa Kiduchu, naye babangu anaitwa mzee Sami.
Eh? Sijasikia vizuri. Kwamba babako anaitwa
Babangu anaitwa mzee Sami.
Sami mume wangu au kakake?
Ndiye huyo huyo. Mama alinielekeza akaniambia hapa ndo kwake, na hiyo nimekuja kumwona babangu.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo.
Karibu ndani.
Huyu mpaka saizi analala. Jamani. D. D. Inuka uende kazini.
Mapema mke wangu.
Mapema gani? Inuka uende kazini.
Hata nilalelale.
Unajua saizi ni saa ngapi? Unajua?
Mm-mm.
Unatafuta nini?
Simu. Simu yangu iko wapi?
Sijui ulikoweka.
Sasa wewe mke wangu unanigonga gonga hapa. Na inatakiwa uniamshe kimahaba. Sasa naona saa hii nilikuwa na hata ndoto zangu nzuri nimezikatiza.
Sasa mi kosa langu au kosa lako? Si kila siku nakuzindikisha ukienda kazini. Wewe mapema ili asubuhi uamke vipoa.
Haya, ushakatiza ndoto yangu tayari.
Ndoto gani? Kwani kuna ndoto nzuri zaidi ya hiyo? Haya, umeotaje?
Ah, nafinya finya ungali kwa samaki.
Ah.
Eh.
Kila siku nakwambia mume wangu, unapoenda kazini, uwe mapema. Wewe unaenda kazini, unarudi hapa sijui saa 6, saa 7, saa 8. Haya, umeona faida yake?
Hata kama mke wangu nilikuambia uniamshe, kuna kazi ya muhimu natakiwa niwahi. Haya, saa hii saa ngapi? Saa 5. Uko sure hiyo kazi nitaiwahi kweli? Si ndio nishaikosa tayari?
Sasa mimi nifanyaje?
Hata kama mke wangu, una majukumu ya kuniamsha mimi mapema.
Yaani tena hapo nimekupendelea sana. Ukitaka kuwa mapema kazini, fika hapa saa 9. Haya masaa mengine nimekupendelea tu, ufike saa 3. Ili uzurure na marafiki zako, urudi saa 3. Lakini wewe unafika saa 9 tena umelewa.
Ah, si saa 6 mapema mke wangu? Haya, saa ningerudi saa 12 au saa 11. Si ndio ungemend kabisa.
Eh bana, saa 3 urudi. Ah, kila siku saa 6.
Umeanza?
Nimeanza nini tena?
Acha mambo yako wewe.
Nenda ukaonge.
Sawa. Maji iko tayari?
Eh, kila kitu.
Sawa.
Dakika 2 ama uende ukae huko. Umeona ni saa ngapi? Utanitambua.
Karibu.
Huyu hapa.
Ni watu wa promotion ama? Binti, mna promotion gani ama mnauza nini?
Shikamoo.
Marahaba, mna boxer kama nini?
Humu hamna cha boxer wala promotion. Mimi hapa naitwa Zuena, mamangu anaitwa Kiduchu. Sijui unamjua ama unamfahamu.
Kiduchu? Wewe, unamfahamu huyo?
Kaniuliza mimi au kakuuliza wewe?
Hebu twende nje tukaongea.
We!
Nataka unihadithie kila kitu. Oh, kwanza umenikumbusha. Tuliangana utoke leo. Tumeachana ujue.
Hiyo kuachana kitu gani? Oh, hapo umeshindwa kunipea ujauzito. Umetulia kama maji. Binti, naomba umueleze ulivyoniambia pale nje.
Kama nilivyokuambia toka mwanzo.
Ngoja nijiweke sawa.
Sawa, naomba uongee.
Basi nitaongea. Mimi naitwa Zuena, mtoto wa pili.
Wewe umekunywa maji? Au unatumia kinywaji gani wewe?
Sihitaji kinywaji chochote. Mimi naitwa Zuena.
Sawa. Na unarudia sana.
Mbona unashinda kumkatiza? Una nini wewe? Si uache aongee.
Simu yangu inaita. Simu inaita.
Usinitanie. Simu ina nini? Mbona unashinda kukatiza katiza?
Babangu ni Mr. Sami. Nilikuwa naishi na mamangu toka miaka 16. Na sasa nataka kuishi na babangu. Na wewe ndio babangu. Usidhani kama sikujui na kufahamu tena vizuri sana. Hadi picha zako ziko kwa albamu ya mama. Mkiwa hospitalini, sijui bichi wapi. Nataka unigharamie na unihudumie.
Rafiki yangu ndiye ananipigia. Ngoja nipokee.
Hivi mwanaume una nini?
Juaneni.
Na nani? Mbona una huruma? Subirini.
Wow. Pua kama la.
Baba, baba, subiri.
Mke wangu, tatizo nini? Maana natoka huko napata tu na kuona tu napiga piga jeki hivi na kamguu kamoja. Tatizo nini? Nani amekukwaza? Juu nimetoka ndani nimekuacha tu uko sawa. Sasa natoka huko napata umenuna. Tatizo nini?
Fundi French ni nani?
Kwa nini? Amekupigia simu?
Fundi French ni nani kwenye simu lako?
Si ndo nakuuliza, wewe ni mke wangu. Amekuja hapa kuniulizia au
Hivi unanichukuaje? Sina akili timamu, si ndio? Unaniona mimi mtoto. Kumbe ndio sababu zako kurudi hapa saa 6. Tena unanidanganya ulikuwa na marafiki zako. Kumbe ndio anakuchelewesha.
mke wangu. Mimi ni mumeo. Unapoongea na mimi basi punguza makelele. Majirani wanaweza wakasikia na wakatoka. Ikawa tatizo kwetu.
Acha majirani wasikie upuzi unaofanya wewe.
Basi mimi ni mmeo. Kuwa na heshima nami.
Mimi sio mtoto, sijui unanielewa. Nina akili zangu timamu. Kumbe nimetulia huku ndani nikijua niko peke yangu. Kumbe umeona mwingine nje, alafu unashinda kuniambia jameni. Oi.
Aya, Fundi French, unajua Fundi French ni nani? Fundi French ni rafiki yangu na anakaa mtaa wa tatu huko. Yeye ni msubscribe. Mara mingi huwanga napiga naye story nikiwa kazini. Nikiwa hapo kazini pia naokota takataka na mpelekea Tunapiga dili, hela tunagawana. Maybe hiyo SMS hapo kakosea namba. Mimi unanijua mimi mmeo, ninavyokupenda. Siwezi fanya mambo za ajabu. Unanielewa?
Mimi sio mtoto. Kama unajua kudanganya, sio mimi. Hata nikiamua kuishi na wewe, najua nzuri na mbaya. Na kama huyo mtu anajua kukosea namba, mimi ndio najua zaidi.
Mke wangu kuwa mwelewa.
Subiri nikuonyeshe.
Mke wangu, wewe hiyo naijua.
Wadi, hata kama umeenda hapo usirudi. Na kama utarudi, ukija na mjibu wa kueleweka fundi Finch ni nani? Mjinga mkubwa wewe. Nakaa hapa na kuvumilia. Umba wewe.
Sasa nini baba? Ha.
Umekuja kuharibu maisha yangu. Umekuja kuharibu ndoa yangu. Mjinga. Kwa nini? Mbona nilimwandikia talaka 4? Mbona hakuondoka?
Sikiza nikwambie baba, mimi ni damu yako, mimi ni mwanao, na wala sijali kukuharibia ndoa yako, na wala sijali kumpata ule mkeo.
Basi si ungeenda kwa majirani, ungewaambia hawa wao. Kisha baadaye waje tukazungumza. Wewe moja kwa moja. Piku piku mpaka nyumbani.
Kwani hao majirani ni ndugu zangu? Mimi nimekufuata wewe, wewe ndio babangu, nataka tuishi pamoja.
Tuishi wote?
Ndiyo.
Tutaishi vipi na ule mwanamke? Ule mwanamke ni nyoka. Anaweza kumeza mmoja mmoja. Usimuone amekonda vile.
Ayanihusu.
Mbona usije ukaenda kwa mama yako ukaenda kuishi huko huko?
Sisikii. Mimi hapa ni jukumu lako baba.
Wewe, mimi nitaenda kwa mganga na nitakugandisha. Umenisikia? Umenielewa?
Aha, thubutu.
Naona kimenilamba sasa. Mimi nilimlaumu mke wangu, lakini sasa kinanilamba mimi.
Baba, baba.
Kelele! Usiniite baba. Nishajua wewe ni baba. Kila mahali baba baba.
Ndio babangu.
Nishajua wewe ni mwanangu. Sitaki kelele ya baba baba kila mahali.
Baba, baba. Wewe ndo babangu.
Baki hapo.
Hodi. Sami. Ah, shemeji.
Karibu. Kama shemeji.
Ah, safi. Sami nimemkuta.
Mbona hivi?
Dunia mbaya isi, shemeji. Nimepita mtaa wa tatu huko. Hapo mbele kuna mto. Ah, sikujua ndo makao ya masela. Amenikaba. Na ndo unavyoniona.
Wezi.
Eh, wezi.
Lakini si unajua wewe mume wa mtu.
Eh, ndo maana nimepita hapa niangalie kama Sami anaweza kunisaidia.
Sami hapa hayupo, ametoka. Toka juu yake mimi sijapenda. Yaani hiyo miaka yote ni wa kunificha.
Sasa shemeji, ukiongea hivyo mimi nashindwa kukuelewa. Sami amefanya nini?
Jana usiku alinipea talaka.
Ai. Eh. Ilikuwaje?
Alitoka kwenda kuangalia mpira.
Nami nikatoka nikaenda kwa shemeji yangu pale. Kurudi akasema alitoka mwendo wa saa 6.
Nikaendaje?
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante za hapa.
Kazi za kwako?
Safi tu.
Karibu shemeji.
Asante.
Karibu ndani.
Hata haina haja ya kuingia ndani. Nilikuwa namuulizia Di. Yupo? Nilikuwa na shida naye.
Ndiye hayupo.
Ameenda wapi?
Kaondoka tangu asubuhi.
Wa?
Na hana hata shati.
Kwani amekuwa mwanariadha vile?
Ni bora awe.
Sasa mkianza kugombana hivi na nyinyi ni wanandoa watarajiwa, itakuwaje?
Mimi hapa ndipo nashangaa. Saa hii hatujaoana. Tukija kuoana itakuwa vipi?
Wa? Chanzo ni nini?
Tatizo ni SMS. Katumiwa asubuhi na mwanamke mwingine, tena kamsave in between.
Shemeji D, Sami ana mtoto mkubwa na hajai niambia.
We, acha. Ako na mtoto?
Eh, alikuja hapa mtoto.
Shemeji, nikupe pole kwa hiyo.
Nishapoa.
Najikuta naumika sana kwa sababu yule ni rafiki yangu. Alafu mzee niambie kitu kaa hiyo, ati ako na mtoto. Pia we hujui. Hii ni masala, hii analeta ubaya kwa familia. Kuna haja ya kukaa naye kwa kikao. Tumweke katikati tujue nini la kufanya. Juu anafanya mambo ya ajabu na si hatujui.
Safi.
Haya. Mimi niko na wewe kwa hili. Niko na wewe kwa hili mpaka mwisho.
Nashukuru shemeji.
Haya, mi usihuzunike sana. Sawa?
Haya.
Naamini litaisha hili. Maana kakosea sana.
Sawa. Sawa.
Na kwa hili niko na wewe.
Nashukuru shemeji.
Haya, pole.
Haya.
Mbona Di anafanya hivi na yeye ni mwanaume? Tunamtarajia kuja kuingia kwenye ndoa.
Baba, baba, baba. Vipi baba? Tuondoke bwana.
Shemeji, baadaye tutaongea. Riadha.
Ni bora awe.
Chanzo ni nini?
Msitoke ndani kwa
Nini wabe?
Vipi baba? Tuondoke bwana. Hujuna. Stop.
Aje.